Mara ngapi umepigiwa simu uko Dodoma alafu unasema uko Sinza? Yaani Sinza hapa kwa Remi hapa, wakati uko Chamwino. Mungu atusaidie. Na mmeona kwamba ni dhambi ambayo tunachukulia kama kawaida tu, kawaida, kawaida, kawaida kabisa. Yaani hata mtu hashtuki, ni kitu cha kawaida mpaka tumezoea. Kawaida kabisa. Siku moja nipo kwenye daladala, nasikia mtu anavyosaundishwa hapa pembeni ya kwenye simu. Jamaa anaongea kwa sauti ya chini, anambia nipo kwenye kikao, nipo kwenye kikao. Kumbe ana madeni ya watu anadaiwa hapo. Kwa hiyo sasa nahisi yule ambaye anaongea naye anakazana, anaambia lakini mbona nasikia kelele za magari? Hiyo ni hisia zangu, kwa sababu nimesikia jibu moja sema madirisha yako wazi nje huko kuna daladala zinapita huko. Ulimi wa uongo ni kitu ambacho kinamchukiza Mungu. Lakini ulimi wa uongo unaweza ukaudhania kitu cha kawaida kwa sababu tumeongea tu ni kawaida, kawaida, kawaida. Lakini sikiliza nikwambie, ubaya wa ulimi wa uongo ni nini? Ulimi wa uongo ni chukizo. Mungu ni wa kweli. Yesu alisema mimi ndimi njia, kweli na uzima. Uongo huleta giza badala ya nuru. Na taratibu hivi vitoto vyetu hivi, malezi tusiyasahau. Hata kama ujidai unaambia usiwe muongo, usiwe muongo, usiwe muongo, tunawatrain kuwa waongo sisi wenyewe. Moja ni hii, unamwambia mtoto ukiniambia ukweli wote sikuchapi. Alafu mtoto anafunguka anasema ukweli, anakula fimbo.